Habari yako?
On your life.
Where are you from?
Unatoka wapi?
What is this?
Ni nini?
Kiwanja changu nilidhulumiwa.
Ulidhulumiwa kiwanja.
My piece of land.
Leta hiyo kesi basi.
Bring that case of the land.
Nisikilize.
Listen.
Matokeo ya kiwanja ni tokeo kama matokeo mengine.
The result of the land is a result like others.
Lakini una miaka mitatu ya mfululizo wa mikosi.
But you have 3 straight years having bad luck.
Miaka mitatu. Kila unachofanya ni mikosi.
Everything you do doesn't go in relationships.
Mahusiano ni mikosi. Yaani unaona mpaka unasikia kama bora tu nibaki hivi. Yaani kila kona umepigwa.
And you feel like, let me go and remain as I am. Every corner doesn't work.
Kila kitu. Miaka mitatu mfululizo mtu analia.
3 straight years. A person is crying.
Akigusa hii hamna.
When you touch this, me.
Akikopa huko, akijaribu huko hamna kitu. Why do you cry? Kwa nini unalia?
Kuna mtu mwingine tena alinidhulumu milioni 3.
Alikudhulumu milioni 3.
There is another person.
Nimesema kiwanja ni moja ya tokeo tu.
I say the land is just yes.
Maana yake kuna matokeo mengine. Imefika sehemu mpaka unawachukia watu.
Now it's reached the point now you hate people.
Unatamani wakati mwingine kunywa sumu ufe.
Even
Ndio.
Wakati mwingine unawaza kupita barabarani ugongwe na gari.
sometimes you wish to have poison and die. Other time you even wish to go to the car more in her life.
Pili, nisikilize. Nisikilize vizuri.
Listen to me.
Niangalie kama nabii.
Look at me as a prophet.
Kuna mtu alikuja kwako.
There's a person came to you.
Alipokuja kwako ulikuwa na nywele nzuri tu.
You are having very
Ndio.
Sio hizi.
beautiful
Ndio.
Ulikuwa na nywele ndefu
Ndio.
hairs, long hair.
nzuri tu ambazo ukichana wakati mwingine kufunga hivi inakuwa nzuri.
Ndio. Ndio.
That's when you tie them, they look beautiful.
Ni mwanamke akaja kukwambia hizi nywele zako ni nzuri.
She was a lady. And she came touch your hair and said that you have beautiful hair.
Ndio.
Alipomaliza kukwambia hivyo, kuna namna fulani akakuconnect.
After she said that, there's a way that she connected you for you to go and buy an oil,
Ukaenda kununua mafuta. Ilikuwa ni mafuta kama lotion fulani hivi, ilikuwa kwenye kopo.
like a lotion,
Ndio.
Ukaamka asubuhi ukajipaka.
and you use that oil, and
Cha ajabu kilichotokea, uso ukaanza kuwasha.
Ndio.
then you go and look
Ukaenda kutafuta dawa kwenye duka la madawa
Ndio.
for the cream.
Ndio.
wakusaidie, ikashindikana.
Ndio.
Ikaendelea kuwasha mpaka leo.
Ndio.
Leo ni siku ngapi kuja hapa?
Siku ya kwanza nikiwa na dada yangu.
Today is my first time.
Siku ya kwanza.
It's my first time here.
Nani ameniambia haya mambo? Nisikilize mwanamke.
Listen to me, woman.
Mwachilie haraka.
Leave her.
Mwachie haraka.
Leave her.
Mikosi uliyoweka kwake, balaa ulizoziweka kwake.
All of those bad luck.
Mwachie haraka.
Leave her.
Mwachie haraka.
Leave her now.
Ninavunja uchawi wako.
Right now, I break all your witchcraft.
Ninavunja maagano yako katika jina la Yesu.
I break your agreement. In the name of Jesus.
Huyu mwanamke kuanzia leo, nira alizofungiwa, mateso aliyofungiwa, nimeyavunja na kuambia binti, kwa mamlaka niliyopewa, inuka uishi tena.
That woman from today, all that all those tribulation that she has, right now I with all the rise and live.
Nyanyuka.
Rise and go and live. Amen.
Niangalie. Do you know me?
No.
Unanijua?
Nilikujua before?
Did I know you before?
No.
Nisikilize.
Why are you surprised?
Nisikilize.
Listen.
Leo ni mwanzo na mwisho wa mateso yako.
Today is beginning and end of all of your tribulations, and the one who was witching on you.
Aliyekuwa anakuloga ulozi wake leo umemrudia.
And today, all of that witch has gone back to that person.
Amen.